Naitwa Priscilla Chasama, ni Project Manager wa Tanzania Sickle Cell Warriors. Mafunzo haya ni mwendelezo wa shughuli za mradi wetu wa Securing Health Improving Lives ambao ni mradi unaolenga kuboresha maisha ya watoto walio na ugonjwa wa sickle cell. Katika mradi huu watoto 400 watanufaika na bima ya afya. Watoto hawa wote wataenda kupata matibabu ya awali katika hospitali hii ya mkoa ya Sekou Toure. Mradi huu unalenga kuwawezesha wahudumu wa afya elimu sahihi, elimu stahiki na namna bora ya kuendelea kuwahudumia watoto hawa. Mafunzo haya yaliyofanyika kwa muda wa siku 3 yamelenga kuwajengea uwezo watoa huduma. Katika mafunzo haya watoa huduma 25 kutoka hospitali ya Sekou Toure wamenufaika na kujifunza masuala mazima ya management ya ugonjwa wa sickle cell. Na tumeweza kupata mafunzo haya tukishirikiana na hospitali ya kanda ya Bugando na wataalamu wengine ambao tumepata wabobevu katika masuala haya ya ugonjwa wa sickle cell ambao wameweza kuwaelimisha na kuwajengea uwezo wataalamu hawa namna ya kuwahudumia wagonjwa wenye sickle cell, ikiwa ni katika dhana kubwa ya kuhakikisha tunaboresha maisha ya watu wenye ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo tunaamini siku hizi tatu zimekuwa ni siku tatu za moto ambazo zitaleta matokeo chanya katika kuhakikisha management na katika kuhakikisha maisha ya watu wenye ugonjwa wa sickle cell yanaboreka kwa upana zaidi.
Mimi naitwa Amani Stanislaus, ni mama mzazi mwenye mtoto mwenye changamoto ya ugonjwa wa sickle cell. Mimi kama mzazi ninafurahia kuona wataalamu wetu wa afya wanapata mafunzo haya kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell, kwa sababu mwanangu anapata changamoto ya ugonjwa huu, lazima nitakimbilia hospitali, na kutokana na kwamba tayari wataalamu wameshapata uelewa na ugonjwa huu, kwa hiyo nitakuwa na amani kwamba sasa niko sehemu salama na sahihi, kwamba mwanangu anapata matibabu bora na atakaa sawa. Hii mimi napata faraja na pia nakuwa na amani hata kumkanseli mtoto kwamba tayari uko sehemu sahihi na salama. Pia napunguza hata stress kwa mgonjwa mwenyewe, kwa hawa ambao wanakuwa wameshajitambua kwamba yuko sehemu sahihi na salama na anapata matibabu. Na hawa wanaomhudumia pia wanakuwa na uelewa wa kujiamini kwamba anachokitoa ndicho ni sahihi cha kwenda kumsaidia mgonjwa.
Kwa majina naitwa Judith Stefano Maningo, natokea kwenye mtaa wa Ihushi, kata ya Kishiri. Nichukue nafasi kushukuru TASIWA pamoja na BELA kwa kutuwezesha mimi kama mlezi wa watoto wanaoishi na sickle cell. Wametusaidia kwa kutufundisha hasa ujasiriamali, lakini pia wametusaidia kutupa uelewa wa kujua jinsi ya kuwatunza hao watoto, na mpaka sasa wametusaidia pia kutukatia bima za afya kwa ajili ya watoto wetu ili kwamba maisha yao yaendelee kuwa mazuri na kuwatibu kwa haraka. Maana wazazi wenye watoto wanaoishi na sickle cell wana shida ya kupata hata hela ya kwenda kuwatibu watoto wao, maana changamoto zao ni za kila leo, kesho, kesho kutwa, kila kiamka ni mgonjwa. Lakini wanapokuwa na bima watakuwa na uhakika wa kuwatibu watoto bila kuwa na presha kubwa, na hata watapata nafasi za kufanya ujasiriamali na kwenda kufanya kazi zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Mradi huu ni mzuri, hata walio ambao wamekatiwa bima wamefurahi, wamama wamejiona sasa kwamba ni watu wanaojaliwa na wenyewe wanafahamika pia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafikiri vikundi vyote wameunda vikundi kwa ajili ya kuweza kuwaweka pamoja, kusaidiana, kutiana moyo, na hii imewasaidia wamama kujiona kwamba wako katikati ya watu wengine. Mtu asifike mara akasema labda mimi ninamkosa au nina nini. Hapana, anajua kwamba ni changamoto ipo na mwisho wa siku inapata ufumbuzi.
Kwa majina naitwa Dr. Frederick Wisiko, natokea hospitali ya mkoa ya Mwanza Sekou Toure RRH, kitengo cha Pediatrics subunit inaitwa NICU. Nimefurahi sana kuhudhuria mafunzo haya. Kimsingi kwa kupitia mafunzo haya nimepata kutofautisha ufikiri wangu ambao nilikuwa nao mwanzoni. Kwanza kabisa sasa hivi nimeweza kuielewa sickle cell au selimundu kwa undani zaidi, ikiwemo namna gani tunapaswa kuibaini, namna gani tunapaswa kuitibu na namna gani tunapaswa kutoa elimu kwa wale watu wote ambao wanahisi huenda wakawa hawana sickle cell. Kwa kupitia haya mafunzo, kwa upande wangu naamini kabisa nitaenda kubadilisha mfumo mzima, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nikivifanya mwanzoni, baada ya mafunzo haya nimeona ilikuwa ni tofauti kidogo na nilichokuwa nakifanya. Kuna vitu kwa mfano, ni lini Unatakiwa umpe mgonjwa damu na damu ipi sahihi ambayo mgonjwa anatakiwa kuipata. Tumeona kwenye mafunzo haya zile packed RBC ndio sahihi zaidi kwa mgonjwa wa sickle cell. Tumeona ni lini unapaswa kuanzisha dawa kama hydroxyurea, lakini pia tumeona ni elimu ipi anapaswa apewe mama au mzazi ambaye ana mtoto huyu mwenye changamoto ya selimundu. Kwa hiyo kwa upande wetu hospitali ya Sekou Toure naamini tutafanya vizuri zaidi kuliko tulivyokuwa tunafanya mwanzoni, kwa sababu kuna vitu vingi sana tumeongezewa na vitatusaidia kwenye kutoa matibabu sahihi kwa wagonjwa wote wenye selimundu. Nawashukuru sana TASIWA na wote walioshiriki katika maandalizi haya kwa kutuwezesha kuongeza uwezo zaidi kwenye matibabu ya sickle cell.
Kwa majina naitwa Tekla Mtobesya, ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu, natokea hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Katika mafunzo haya ya siku 3, mimi ni mkufunzi na tumeweza kutoa mafunzo kuhusu ugonjwa wa sickle cell kwa wafanyikazi na watoa huduma wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure. Kwa hiyo tumeweza kuwawezesha kufundisha kuhusu ugonjwa wa sickle cell, jinsi ya kutibu, jinsi ya kutambua na pia jinsi ya kutibu madhara yanayotokana na sickle cell, madhara yale ya muda mfupi pamoja na yale ya muda mrefu. Tunawashukuru wadau wetu TASIWA walioandaa haya mafunzo ili kuwawezesha watoa huduma wenzetu wa afya ili kuweza kufikia zaidi na kwa ubora wagonjwa wa sickle cell ambao wanapata huduma katika mkoa wetu wa Mwanza.